Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imetangaza punguzo kwa watumishi wa serikali na umma wenye nia ya kununua viwanja vya makazi vilivyopimwa kwa shilingi 4,000 kwa square mita badala ya shilingi 15,000 ambazo mtumishi anatakiwa kulipa kwa miaka 3 mara tu baada ya kuingia mkataba wa kuuziwa kiwanja na kukabidhiwa. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza na waandishi wa habari amesema watakaonufaika na mpango huo wa viwanja vya bei nafuu ni pamoja na watumishi wa afya, polisi, magereza, uhamiaji, walimu wa shule za msingi na sekondari, ambapo mhusika ataweza kujenga mara tu baada ya kupatiwa eneo lake. Aidha, wakurugenzi wa manispaa zote za jiji la Dar es Salaam wameagizwa kutoa vibali vya ujenzi bila malipo kwa watumishi hao watakaopewa viwanja, na kwamba tayari watumishi 7,000 wa kwanza wameanza kunufaika na viwanja hivyo.
Mtumishi mmoja mmoja ambaye anafanya kazi hii sijayagusa maisha yake, na mimi rais amenituma kugusa maisha ya kila mwananchi aliyoko ndani ya mkoa wetu. Kwa sababu hizo nimeona ni vyema nitafute viwanja ambavyo vitakuwa na bei ya kumwezesha mtumishi huyu kununua tofauti na gharama zingine, sababu kwa mshahara wake akitoka kwenda kwenye soko analazimika kununua kiwanja kwa bei sawa na mwanasiasa, kwa bei sawa na mfanyabiashara, jambo ambalo linamfanya yeye akose kuwa na kiwanja kizuri na kuishi katika makazi yaliyopangika, na mwisho wa siku anaishia mabondeni na kuishia kubomolewa nyumba zao. Kwa sababu hizo na nyingine nyingi, nimefanya mkutano wa kutosha na wadau, wapimaji na wamiliki wa viwanja mbalimbali, na wao wamekubali ombi langu. Sasa kwa watumishi hawa, badala ya kununua kiwanja kwa shilingi 15,000 kwa square mita moja, watanunua kiwanja kwa shilingi 4,000 kwa square mita moja. Na kama vile haitoshi, wanaruhusiwa kulipa taratibu ndani ya miaka 5. Na kama vile haitoshi, wana nafasi ya kuanza kujenga pale tu atakapoingia makubaliano ya eneo aliloamua kulichagua kabla hata kumaliza kulipa deni lake.
Aidha, Makonda amesema katika kuwapatia unafuu zaidi wa kupata makazi watumishi, tayari amewasiliana na wadau mbalimbali hususan wenye viwanda vya saruji na mabati ambao wameonyesha nia ya kumpatia mabati na saruji zitakazouzwa katika maduka maalum ili watumishi hao wanunue kwa gharama nafuu na kupunguza gharama za ujenzi.
Na mwisho nimeelekeza manispaa zote wasichajiwe hata shilingi 5 pale ambapo wataomba kibali cha ujenzi, ili nao wajenge nyumba nzuri zitakazoweza kutia moyo na kuwapa ujasiri na furaha ya kwamba wanafanya kazi chini ya Rais Magufuli katika awamu ya 5. Na mwisho naendelea kufanya mazungumzo na makampuni ya simenti pamoja na makampuni ya mabati ili nao wanipe bei nafuu kwa watendaji wangu hao wa kazi, ili wabaki na kazi moja tu ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba wanawapa huduma usiku na mchana wakiwa na moyo wa kwamba serikali yao iko pamoja nao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.